Na leo nataka kuzungumza juu ya kutii na faida ya kutii na kutotii na hasara ya kutotii. Praise the name of the Lord. Mmeshika vile nimesema? Mmeshika vile nimesema? Nataka kuongea juu ya nini? Faida ya kutii na hasara ya kutotii. Na nasema tuende wapi? First Kings 13. Kuna mtu ambaye yuko hapo na Biblia inamuita nabii kijana, na huyu nabii kijana aliambiwa na Mungu aende na aliamriwa na Mungu aende na aweze kupeleka unabii ama ujumbe wa Mungu, na akaupeleka. Na baada ya kuupeleka, Biblia inasema ya kwamba kuna mambo Mungu alikuwa amemwambia asiyafanye, na yule mtu wa Mungu, Mungu alimtumia kwa njia kubwa sana, maana chochote Mungu alimwambia kilitendeka. Praise the name of the Lord. Chochote Mungu alimwambia kilitendeka. Baada ya kutendeka, Biblia inasema ya kwamba mfalme kwa maana alipoenda, kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Yeroboamu, anaitwa Yeroboamu. Ukienda verse 4 utamuona, 13:4 utamuona. Yeroboamu alikuwa mfalme na alikuwa amejifanya tena kuhani, mfalme na akajifanya pia kuhani. Hivyo ni kusema ya kwamba kazi ambayo ingefanywa na mtu kama Bishop Mûirûrî, tuseme ya kwamba Uhuru Kenyatta aje aweze kusema ya kwamba hiyo kazi ni yeye ataifanya. Praise the name of the Lord. Yaani kuna kazi ya mfalme na kuna kazi ya kuhani, lakini huyu alitaka kuzifanya kazi zote pamoja, naye Mungu akakasirika, na kwa sababu alikuwa ni mtu mwovu, Mungu akatuma huyu nabii kijana aweze kwenda kuzungumza na huyo mtu na amwambie kwamba Mungu atamleta mtu kutoka kwenye ukoo wa Yese, ambaye huyo mtu Mungu ataweza kuinua watu wa ajabu chini yake. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme alipokuwa anatoa dhabihu, verse 6, huyu mtu wa Mungu alipofika alianza kupiga kitu inaitwa kelele na akisema vile Mungu amemwambia. Biblia inasema ya kwamba ikawa mfalme Yeroboamu, imeanza 4, ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, ili alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, "Mkamateni." Basi ule mkono wake aliounyosha ukakauka, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba alipoenda kutabiri ama kutoa unabii, yule mfalme kwa sababu alikuwa mtu mtukutu, mtu mwovu, akanyosha mkono ainukie nabii, lakini aliponyosha tu, Biblia inasema mkono ukakauka. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume chako itakayofaulu. Unapotii na kumheshimu Mungu, kila atakayethubutu kucheza na wewe, kila atakayethubutu kuinua mkono juu yako ili akuinukie, Mungu atampiga mwenyewe. Praise the name of the Lord. Mkono wa mfalme ulikaushwa, ukashikwa, ukashindwa kwenda chini ama kwenda juu, ukakataa hivyo. Nabii akanena akamaliza. Wakati alimaliza, Bwana asifiwe, ndio aliomba huyo mtu wa Mungu akamwambia, "Oh priest, omba Mungu anihurumie na aweze kuokoa mkono Wangu na arudishe. Naye mtu wa Mungu akamwombea. Baada ya kumwombea alimwambia, hiyo ni verse ngapi? Kuanzia verse 7, mkono umerudi baada ya kuombewa. Mfalme akamwambia kwamba nataka twende kwangu ukale na unywe na uburudike pamoja na mimi. Na akamwambia kwamba nitakupa chochote ambacho unahitaji. Naye huyu mtu wa Mungu akamwambia namna gani? Praise the name of the Lord. Hiyo ni verse 7. Verse number 8 inasema ya kwamba mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujapo nipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Verse number 9, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Verse number 10, basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Huyu mtu wa Mungu akitoka ili apeleke unabii, kuna maagizo Mungu alikuwa amempatia, akamwambia kwamba ukienda huko usikule chochote na usikunywe chochote, na tena ile njia umekujia usirudie kwa hiyo njia. Akamwambia hivyo Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Na huyu kijana alipoambiwa na mfalme waende wakakule kwake, alisema no, Mungu amenionya, Mungu amenikanya, akakataa kabisa. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Akakataa. Ambia mwenzako kataa. Praise the name of the Lord. Unapomheshimu Mungu na unapotii vile Mungu anavyokuambia, vita vyako first Mungu atapigana. Bwana atukuzwe. Nataka tuone from verse number 11. From verse number 11. Na sijui kama tunawekewa pale bado. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Haya nayo alimwambia baba, walimwambia baba yao. Verse number 12, baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Verse number 13, akamwambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda yake akampanda. Haya, verse number 14, akamfuata mtu wa Mungu akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Verse number 15, akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Mnasikia? Huyu sasa ni nabii mzee. Kijana tayari majaribu ya kwanza ameyashinda, maana ameambiwa na mfalme waende wakakule kwake, amekataa. Sasa haya ni majaribu ya pili. Majaribu ya pili yametoka kwa nabii, nabii mzee. Naye nabii mzee akamwambia twende kwangu ukakule. Haya, verse number 16. Naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sili maji pamoja nawe hapa. Verse number 17, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile aliyoijia. Verse number 18, akamwambia Mimi nani? Ni nabii kama wewe na wala na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani mwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Praise the name of the Lord.
Yaani huyu nabii, na ni nabii mzee, aliambia yule nabii kijana, Mungu amenitumia malaika akaniambia tuende kwangu ule na unywe. Na Biblia inasema ya kwamba ni uongo alikuwa anaongea. Naye yule nabii kijana aliposikia huyu ni nabii mzee, akamfuata.
Bible inasema wakaenda kwake, na ulikuwa ni uongo, akaenda akala na akanywa.
Wakati tu anaendelea kukula, yule nabii mzee
sasa Roho wa Bwana akamshukia,
akaanza kumwambia nabii kijana, woi, umeasi vile Mungu alikuambia umekataa kufanya. Kwa hivyo hautafika nyumbani na hautazikwa, utakufia kwenye barabara. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba yule nabii alipomaliza kula na kunywa na alafu akachukua punda wake, alipotoka alipatana na simba. Simba akamlarua na akamuua, na huyo nabii akakufia hapo. Amekufa kwa sababu ya nini? Kutotii na kutosikia na kutoheshimu neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Wakati Mungu anaongea na wewe,
anaongea na wewe kwa maana anajua kuna maadui wengi sana, na wengine wanajiitanisha na neno la Bwana, lakini wengine ni maadui wa imani, wengine ni maadui wa kile Mungu amekupatia. Nabii huyu mzee alishindwa kwa nini Mungu amtumie nabii kijana? Alishindwa kwa nini Mungu afanye ishara na miujiza kupitia huyu kijana? Kwa hivyo akamwonea wivu. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ matikenaga nĩ ũrĩa Ngai ekaga mũtũrĩre-inĩ waku, na watu wengi wanatamani kuona ukiangamia. Wengi wanatamani ukiona the position ambayo Mungu amekupatia ikiwa imekuondokea. Praise the name of the Lord. But today nimekuja nikuambia kwamba tii vile Mungu anavyosema
na utaishi miaka mingi. Mwathani arogocwo.
Nabii huyu kijana alitoa unabii mara moja, akafanya muujiza mmoja mkubwa sana na akashinda majaribu ya kwanza, lakini majaribu ya pili yakamshinda.
Mimi nakuombea Mungu ushinde majaribu yote. Praise the name of the Lord. Uovercome majaribu yote.
Nabii kijana aliuliwa kwa sababu ya kusikiza sauti ya nabii mzee. Jichunge sana na wale watu unaona kama wamekomaa ndani ya salvation, maana hao watu wengine wao wamemzoea Mungu, wengine wao wamezoea salvation, wanaweza wakafanya jambo lolote. Hata Mungu anauliza, kwani Israeli nilikufanya nini?
Maana ulipokuwa kijana,
ulipokuwa mwana yu, ulikuwa mwaminifu sana, ulinipenda, lakini vile unaendelea kukua ndio unaendelea kupoteana na mimi.
Bwana asifiwe. Inua mkono mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, uliyenishindania jaribu la kwanza, nishindanie la pili katika jina la Yesu, na la tatu na la nne na la tano, in Jesus name.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumeona ya kwamba nabii kijana alipokosa kutii, kile kilimfuata ni kifo. Usibadilishe sauti ya Bwana. Kama mimi, kuna mambo ambayo Mungu aliniambia, Mûirûrî, if unataka tuandamane, do this and do this, na hii na hii usifanye, hii na hii wachana nayo. Na ndio maana nimesema ya kwamba I will defend my portion. Praise the name of the Lord.
Maana kile Mungu alikuambia hicho ndicho kinaweza fanya uishi miaka mingi.
Kama Mungu alikuonyesha hii ni dhambi, hata ukienda upate wokovu wa roho wanafanya hiyo, wachana nayo. Nilikwambia juzi kuna one of our bishops katika Kenya hii walienda mahali na wachungaji wengine, alafu wakaenda wakabarikiwa na pesa mingi. Aliambia hao wachungaji, watu wa Mungu, tuingie pale tunaruke.
Tufanye nini, John?
Tung'aruke. Eh? Watumishi wakamwambia, si tumeokoka? Kawaambia wacheni tuingie pale. Wakaingia. Bishop ndiye alikuwa wa kwanza kuitisha mzinga. Tumsifu Yesu Kristo. Akaitisha mzinga. Wakati aliitisha, nao hao sasa wachungaji walipoona bei, Bishop ameitisha, na wao wakaitisha, wakaanza kulewa. Wakati wanalewa, ndio aliwaambia pombe haingiani vizuri kama mtu hana msichana. Na ni bishop anasema. Bishop akaita mmoja, akaja hapo akaanza kumsugua, na yeye tu anakunywa. Amen. Anafanya mwa. Praise God. Nao mapasta wakaitana. Amen. Walipoitana kila mtu akaita wake. Wakati tu anaendelea kucelebrate, pastor aligojea akahakikisha ya kwamba wote wamelewa. Wakati wamelewa na wako na wasichana hapo, akawaambia nyinyi kaeni hapa, wacheni mimi nikakunywe pale. Amen. Bishop alichomoka akachukua gari na wakaenda na msichana, akawaacha na bill hakuwa amelipa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mapasta tu anaitisha. Eta. Bwana asifiwe. Wakaambiwa kwanza mlipe hii. Wakasema inalipwa. Huyo ameenda na hapo analipa. Kaambiwa huyo hakuenda na hapo, amechukua gari akae. Mabosa wakatokea. Pastor alikuwa anagongwa anaita Jesus. Jesus. Anagongwa anasema haleluya. Maana hajui kingine. Amen. Na haya mambo ninakuambia ni ya ukweli. Aliyeniordain ambaye anaitwa Bishop. Amen. Archbishop yule aliniordain ndiye alipeana pesa hao watu waachiliwe, mapasta. Kwa hivyo sio hadithi ya ng'ambo ninakupatia, ni hadithi ya Kenya gani? Kenya hii. Kwa hivyo nataka nikuambie namna gani ya kwamba my friend, jilinde. Hata kama ni nani unaona anataka kukuingiza kwa dhambi, kataa. Bwana asifiwe. Kataa kabisa. Jeremiah chapter number 35. Jeremiah chapter number 35. Hiyo tumeona ni roho ya kutotii. Roho ya kutii iko hapa. Faida ya kutii ni ya kwamba Mungu atakuinua na atakubariki kwa jinsi ya kawaida. Wacha wale wengine wakuite wajinga, wacha wale wengine wakuite vyovyote watakavyokuita. Haya, neno la Bwana linasema hivi ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa ama nisome kuanzia 1. Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, nenda nyumbani kwa Wakaredi, kwa Warekabi, ukanene nao, ukawalete nyumbani mwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Verse number 2. Basi nikatoa Yezania mwana wa Yeremia mwana wa Hasabnia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabu. Verse number 4. Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Iglalia, Igdalia, mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu Bawabu. Verse 5. Nikawawekea mabakuli yaliyojaa divai na vikombe Mbele ya wana wa nyumba ya Warekabu nikawaambia, "Nyweni divai." Verse number 6. Lakini wakasema, "Hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele." Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema ya kwamba hawa waliitwa na Yeremia. Yeremia alikuwa ni nabii mkubwa sana wa Mungu, lakini alipowaita akawaambia kwamba Mungu ameniambia. Wakaingizwa nyumba kama hii hapa, wakawekewa divai, mvinyo. Tumwokoe Yesu Kristo. Wakaambiwa wakunywe. Na ni nani amewaambia? Ni nabii mkubwa Yeremia. Pale tumeona katika kitabu cha Kings ya kwamba ni nabii ameambia kijana ya kwamba ameambiwa na Mungu waende kwake aweze kukula na kukunywa. Huyu naye pia ni nabii ameambiwa na Mungu aingize wana wa Rekabu ili waweze kukunywa divai, akawawekea akajaza. Lakini alipojaza, wao wakamwambia kwamba, na akawaficha huko ndani ya nyumba, wakamwambia, "Baba yetu alituambia tusiwahi kunywa divai sisi na wana wetu." Bible inasema ya kwamba alipowaambia hivyo, yaani walipoambia Yeremia hivyo, wakamwambia sio hivyo tu, kuna mambo mengi sana baba yetu alituambia tusiyafanye na hatutawahi yafanya. Hata kama wewe ni nabii, hata kama tunakutii sana, hata kama tunakupenda, hata kama Mungu anakutumia, kwa hii baba yetu alikataa. Praise the name of the Lord. Na akasema hii sinywi, hii hatukunywi, tumekataa, maana baba alituambia tusikunywe, na wakakataa kabisa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokea Yeremia, kamwambia Yeremia, imagine wana wa Rekabu, hawa wana ni baba yao aliwaambia hivyo, na wameshika sheria za baba yao na wametii sheria za baba yao. Israeli ni wanangu, nimewanenea usiku na mchana, lakini wao wamekataa kutii sheria zangu. Akasema kama wana wa Rekabu wametii sheria za baba yao na wamekataa kukunywa pombe ama mvinyo ama divai, kwa maana waliambiwa na baba yao, na mimi nimesema leo, ndani ya nyumba ya Rekabu hakutawahi kosa mtu wa kusimama mbele yao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Bible inatuonyesha wale watoto wa Rekabu, Mungu akawaleta karibu na yeye. Mungu akawainua viwango vingine kwa sababu ya kutii na kusikia kile ambacho baba yao aliwaambia. Wapendwa, tunaye Baba wa mbinguni. Kuna mambo mengi ametuambia tuachane nayo, wacheni tuachane nayo ili Mungu aweze kutuinua zaidi. Praise the name of the Lord. Hawa wana wa Rekabu walipokataa kufanya hivyo, Mungu aliwainua viwango vya juu na akawabariki sana. Tunapotii sauti ya Bwana, tunapokataa kufanya kinyume na mapenzi ya Bwana, Mungu atatuinua. Na ninapoongea hii, ninataka mjue ya kwamba dhambi iko karibu sana. Dhambi inameremeta, dhambi inaitana. Praise the name of the Lord. Lazima tuamue kuishi maisha ya utengwa na maisha ya utakatifu. Lazima tumwambie shetani hapana. Lazima tuseme no, kwa sababu Baba wa mbinguni amekataa. Halo, kuna kitu umejifunza katika Jeremiah 35? Ni kutii, kusikia na kutii, utainuliwa. Nikienda kumalizia, twende katika Matthew 6 and verse number 33. Matthew 6:33. Sijui kama imewekwa, tusomewe ili tuharakishe, sitaki kuwaweka sana. Matthew 6 and verse number 33.
Inasema ya kwamba
Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia.
aha. Amen. Mungu anasema ya kwamba tunapoutafuta ufalme wake kwanza na haki yake ama utakatifu, mambo yale mengine yote tunahitaji Mungu atatupatia. Na ni mambo gani? Ni mambo gani haya? Hebu tusomee kuanzia 31 tusikie ni mambo gani haya.
Inasema kwamba kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini au tutakunywa nini
Eh. Aha.
Aya, sikia, msiwe na wasiwasi mkiuliza tutakula nini, tutakunywa nini,
au tutavaa nini.
au tutavaa nini, yaani mpaka mavazi anasema isikusumbue.
Watu wasiomjua Mungu ndio wanashindania hayo,
Aya, sikia atĩ andũ arĩa matoĩ Ngai nĩo magiĩkaga mekũrĩa kĩ kana mekũnyua kĩ kana mekwĩhumba kĩ. Aha.
lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji haya yote.
Baba yetu wa mbinguni anafahamu tunahitaji kukula, anafahamu tunahitaji kukunywa, anafahamu tunahitaji kuvaa. Kwa hivyo kama tutautafuta ufalme wake kwanza na haki yake, wapendwa, vitu hizo zote.
Aha.
Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo kama tutaishi kulingana na mapenzi ya Bwana, chochote tunachohitaji duniani
Hatutang'ang'ana kupata. Bwana asifiwe. Deuteronomy 28 verse 1 and 2. Wakati unafungua Deuteronomy, ninaomba Pastor Ben au unifungulie Isaiah 119. Isaiah 119. Nataka twende tukimalizia. Umefika?
Inasema kama ukimtii Mungu wako
Aha.
Kama ukimtii Mungu wako
kwa bidii na kufuata amri zake zote
kwa bidii na kufuata amri zake zote.
ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia.
Aha. Sikia, eti Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote. Hii ni kusema ya kwamba
Hautawahi kuwa chini. Kibiashara atakuweka juu, kimali atakuweka juu, kiroho atakuweka juu. Yaani Mungu anataka tu umsikie na utii. Praise the name of the Lord. Ben, tusomee hiyo 119 Isaiah.
Psalms.
Eh?
Psalms ama Isaiah.
Eh?
Psalms ama Isaiah. Psalms.
Ah, Isaiah. Eh?
Haina.
Haina 19.
119 ama 90?
Isaiah 1 verse number 19.
Oh.
Ben anasema haina.
Isaiah 119 inasema,
Oh, iko nayo?
nilikuwa nimesikia 119.
Oh, amesikia 119. Ni Isaiah 119. Sorry.
Kama mkikubali na kutii,
Nikushikanisha. Unapewa microphone.
kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Aha.
Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lugha ingine inasema ya kwamba mkisikia sauti ya Bwana na kuitii, vitu vyote vyema vya dunia vitakuwa vyenu. Amen.
Haya, hebu soma hii.
If you are willing and obedient, you will eat the good things of the land.
Praise the name of the Lord.
The good things
Mungu atakupatia.
zitakuwa ni zako.
My friend, kile ambacho tunahitaji ni kusikia Mungu na kutii. Tuachane na watu na tuachane na vile wanavyofanya.
Na leo tukimalizia, nitawaambia kwa maana tunaingia na tumeingia katika msimu wa sikukuu,
Usimbadilishe Mungu na vitu vyote ambavyo utapatana navyo.
Usibadilishe
Mungu na raha za Disemba, maana Disemba inapita na Januari inakungojea.
Usibadilishane Mungu. Hata kama utaenda nyumbani kwenu na upate ya kwamba ndio watu wanakunywa na
Wanakula
ama uitwe na marafiki zako,
my friend, simama na msimamo wako wa imani.
Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tumtii Mungu na tumsikie na tutende mapenzi yake. Vinywa vyetu vijae Mungu ndani yetu, tuongee Mungu na tutende Mungu, na mambo yote yatakuwa sawa in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jeremiah 35, wana wa Rekabu waliheshimu sauti ya baba yao, wakapelekwa ndani ya chumba cha ndani. Hata kama utakuwa Busia, hata kama utakuwa wapi, usimkosee Mungu, kwa maana hatuko karibu. Mungu bado anakuona. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Live a holy life. Mahali popote ulipo, muheshimishe Mungu na ufanye atukuzwe sana, na wewe vyote unavyovihitaji hautang'ang'ana tena. God atakupatia in a smooth way. Bwana asifiwe. Yaani katika kanjia ambako kamenyooka utavipata vitu kwa njia ambayo sio ya kung'ang'ana. Mungu anataka tu umtii na umheshimu. Inua mikono mbele za Bwana, sema: Bwana nisaidie, Jehova nisaidie. Naweza kuwa sina nguvu, lakini nisaidie, nipe nguvu na unipe uwezo wa kumshinda shetani na mambo yake yote na mbinu zake zote.
Sema in the name of Jesus, nimekataa mahali adui alikuwa amenigojea, mitego aliyoiweka haitaninasa mimi, mipango aliyonayo haitafaulu juu yangu. Nitamshinda Yesu, nitakaa na yeye Disemba, Januari, Februari, mwaka mzima nitakaa na Yesu. Sema Bwana nisaidie.
Ingia mbele za Bwana kwa dakika chache, jiombee kulingana na vile umesikia hilo neno, ili tuweze kumaliza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya neno hili la siku ya leo, ya kwamba yeyote ambaye amelifuata hili neno, yeyote atakayesikiza hili neno, liwe faida, liwe baraka, liwe msaada kwake. Hili neno limjenge, hili neno limsaidie kutii, ili mambo makubwa Bwana yatendeke katika maisha yake. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananifuata katika online Bwana, ya kwamba akaweze kujengwa katika msingi ulio imara. Na Baba, ninaomba roho zote chafu, roho za ulevi, roho za ukahaba, roho za dhambi zisiwe na uwezo juu ya maisha ya watu wako. My God, linda watu wako, wahifadhi watu wako na uonekanie kwa jina la